E bwana, nisikilize. Najua sasa hivi umeshazoea. Ukimaliza tu tukio lako kidogo umegusa P2, sio? Umefanya hivi na hivi na hivi, wewe una P2. Nisikilize. P2 ni dawa ya uzazi wa mpango, lakini kitaalamu ni emergency contraceptive, yani inatakiwa kutumika kwenye mazingira ya dharura. Mazingira ya dharura, yale ambayo hilo zoezi au tukio halikupangwa. Na hii ina maana kubwa sana. Sio kwamba inaweza ikatumika mara kwa mara, kwa sababu ina athari nyingi sana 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 sana. Inaweza kukuletea kichomi, kutapika, mvurugiko wa siku zako za hedhi, lakini vile vile inaweza ikaleta hatari ya matatizo ya kiafya. Mfano, mtu anaweza akapata changamoto ya mzunguko wa hedhi ambao mara nyingine inaleta hali ya damu kuganda na kuwa kwenye mzunguko, yani I mean, thrombosis. Changamoto ziko nyingi sana, lakini si dawa ya kuzoea, kwa sababu huu mbadiliko unaofanya mara kwa mara wa siku za hedhi una athari kubwa sana kwenye kuathiri pia homoni zako.